Mungu nisaidie mimi, wananchi nisaidieni, napata shida, sina nachokula kizuri, sina biashara, sina kitu chochote. Wananchi mnisaidie, hapa mnisaidie jamani, nipate msingi.
Sisi hapa maisha ambayo tunaishi, jana tulikunywa uji, bibi hana hela, naomba Watanzania mtusaidie nipate bibi apate msingi na mimi nipate madaftari, begi, kila kitu cha shule. Naomba Watanzania mnisaidie na mdogo wangu apate kwenda chekechea.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Mbagala huku rangi tatu, sehemu moja panaitwa Makaburini, na lengo la kuja huku ni kuja kwa bibi yangu ambaye ana wajukuu wake wawili ambaye anaishi maisha magumu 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 kweli kweli. Tutaenda kuongea naye, tutajua historia ya maisha yake ilikuwaje mpaka kubaki na wajukuu hawa. Na kusihi mtazamaji wa DTV unaotazama hapa kupitia DTV, unaweza kuchangia chochote kitu kile ambacho umebarikiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuchangia ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 100,000. Unaweza kuchangia chochote tu kwenye namba ya simu inayopita hapo chini kuweza kumsaidia bibi yetu huyu aweze kupata msaada wa matatizo yake ambayo yamemsibu kwa sasa hivi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama.
Mzima?
Ni mzima.
Naitwa nani?
Naitwa Asia Mohamed.
Miaka mingapi?
Na miaka 52.
Miaka 52.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto wawili, wote wamekufa.
Wote wamekufa.
Mmoja amekufa, mmoja amechukuliwa kwa njia ya kutatanisha tangu mwaka jana mwezi wa 10. Nimetafuta, nimeshindwa, nimenyamaza.
Mwaka jana mwezi wa 10.
Ndio walimchukua saa 7 mchana.
7 mchana.
Ndio.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alizaliwa 97.
97.
Mwezi wa 8 tarehe 16.
Alikuwa anapendelea nini hasa mtoto wako?
Yule mwanangu siwezi kusema uongo, kwanza alikuwa anakunywa pombe. Lakini ilipofika kipindi akaacha kunywa pombe, akawa anachoma chipsi na kuku. Yaani akawa yupo vizuri tu, anakuja ananiona anaondoka, anakuja ananiona anaondoka. Sasa siku hiyo kuna siku kapanga, leo ngoja niende kwa mama. Kufika njiani watu wakamuita. Habla zake, njoo bwana hapa mara moja kuna kazi tupange. Sasa mwanangu alijua kazi ya nini? Ya kuku, ngoja niende. Kuna baa moja inaitwa Spensioni Chalambe. Naona pale alipofika pale, kumbe kuna gari ilikuwa imejificha pembeni. Yule alomuita akamwambia watu wenyewe ndo hawa. Alipokuja abla zake kusimama nao, yule alomuita kakimbia, kabakia mwanangu mimi abla zake. Unaona? Ndo pale pakawa na mbilinge mbilinge mbilinge, wale watatu yeye peke yake. Na maana ikabidi awashindwe, wakamtupia kwenye gari wakaondoka naye. Mimi asubuhi ndo napata habari kwamba mama huko abla zake amechukuliwa na gari na watu tusiowajua, lakini alomuita ni rafiki yetu ndo alomponza hivyo. Kaambia hivyo ndo nikaanza kuhangaika we mpaka hapa nipofikia. Mwanangu sijajua yupo wapi wala sijui yuko wapi mpaka sasa hivi.
Na huyo rafiki yake ambaye alimuita huyo mwanao, vipi ulifanya mawasiliano nao kumuuliza?
Wanakimbia wote. Wote wanakimbia.
Umesha kuripoti polisi?
Polisi tumekwenda, nani jirani mmoja hapa alikuwa anisaidia askari akatarabi, tumehangaika hakuna. Wamenisaidia majirani kwenda mpaka mahospitali hakuna, kwenda mpaka magerezani hakuna. Tukienda wenzetu hawa wanaojua dawa kuwaongopea wanasema huyu yupo lakini kuna mahali wamemweka. Nawauliza kwa nguvu ya giza, kwa amri ya Mungu kafanya nini? Akasema hii mwanao ukitaka kumpata wache kazi ufanye kazi. Na kweli nikaomba msaada Waislamu wakanichangia nikapata 300,000. Nihangaike labda mwanangu atarudi, hakuna kitu mpaka sasa hivi. Ndio mpaka mazaruba yote haya yananikuta mimi, sina msingi, sina kitu chochote, sina kitu chochote. Wajukuu zangu wapo tu kama wapo, waliokuwa na msaada ataniletea kula na kula. Kwa sasa mwisho wamefanya nini? Wamechoka. Naona sasa bibi, tutafanya hivi mpaka lini? Najifungia ndani mnalia tu. Lia tu. Wanangu wameenda wapi wanangu? Leo nabaki peke yangu. Dunia inanisema Mungu nisaidie mimi. Wananchi nisaidieni. Napata shida. Sina nachokula kizuri, sina biashara, sina kitu chochote. Wananchi mnisaidie. Hapa mnisaidie jamani, nipate msingi. Mimi mwenyewe najituma sana, ila tatizo msingi sina, na kodi nimeambiwa ikifika tarehe 1 mimi nihame niondoke. Wananchi, naenda wapi? Naenda kukaa wapi mimi? Nione huruma jamani. We Mungu, nilikuwa na maisha yangu, leo sina maisha hata kidogo. Mungu nisaidieni ndugu zangu, nisaidieni mwanamke mwenzenu, nisaidieni mtoto wa mwanamke mwenzenu. Ninakokwenda kutokea sikujui. Naumia sana. Bora aliyokufa nizika kuliko huyo alipotea. Yuko kona gani? Yuko kaburi gani mwanangu? Yuko kwenye nchi gani? Yuko baharini? Yuko kwenye miti? Yuko wapi?
Pole bibi.
Nchi naomba mnisaidie, shapo mjukuu wangu
Pole, watu watakusaidia. Na muda gani mpaka sasa hivi mwanao amepotea?
anafika mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Na ameacha mtoto.
Hajazaa bado.
Kwa hajapata mtoto.
Hajazaa. Wote wa marehemu walikufa.
Nataka nijue huyu mtoto wa nani?
Mtoto wa mwanangu Rahama, mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Mwanamke nimezika hapo.
Naye pia amefariki. Ina maana huyu mtoto ni yatima.
Ndo. Mtoto yatima.
Na baba yake?
Hamna babake.
Ina maana umeachiwa wewe.
Mimi nimeachiwa mimi kama mimi.
Na huyu
Na huyu kanyosha huyu babake naye aligongwa na pikipiki na mamake ndio huyo huyo mmoja.
na huyu mama ni mmoja.
Huyu na huyu mama mmoja.
Baba tofauti.
Baba tofauti.
Na huyu baba yake aligongwa na pikipiki akafariki. Na mama yake ndio hivyo fariki. Ndio. Ina maana hawa ni wajukuu zako umeachiwa na watoto wako.
Alikufia zangu na watoto zangu, mtoto wangu mwenyewe kabisa kumzaa tumboni, sio baba mkubwa wala baba mdogo, hapana.
Haya, sasa hawa wajukuu unaishi nao vipi hapa nyumbani?
Naishi ndo hivyo. Ikifika Ijumaa naenda msikitini, naomba, wananipa, nakuja napika. Kama jana baba mmoja kapita kamnunulia huyu chipsi, kala. Sasa nikasema naomba Tanzania wanisaidie. Mimi mwenyewe siwezi kukaa nyumbani. Yaani kukaa nyumbani siwezi, mjukuu wangu siwezi kabisa. Mwenyewe nimeshazoea kupambana. Yaani mama wao akiwepo, mimi saizi nipo Ikwiriri, niko wapi natafuta tu mwanangu 200 hiyo, mwanangu 300 hiyo. Unaona? Sasa leo nafikia hatua kuchangiwa kama maiti. Babu, inauma. Inauma sana.
Pole.
Inauma sana.
Pole. Na bibi, wewe unaweza kufanya kazi gani na kazi gani?
Mimi bwana sikufichi biashara yangu miaka yote. Naongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, sitaji kukata na kuongopa kisa naomba msaada, hapana. Mimi biashara yangu kubwa ni mkaa. Yaani biashara yangu kubwa.
Na mkaa unaweza kufanya kweli kweli kazi ya mkaa.
Yaani mimi mkaa nakwambia bibi nafanya kweli kweli mkaa mwenyewe. Wewe ukija utafurahi, utasema kumbe bibi kweli umetaka hiki kitu ulikuwa na nia moja. Kwa sababu ukishikwa shikilia na ukibeba shikilia. Unanielewa? Sio mwenzako anakubeba wewe unajiachia utaanguka. Unanielewa? Ehe. Sasa mtu kishakupa kitu kama hicho, ina maana wamekupa kile kitu wakuangalie, je, kile kitu utafanya au ufanye? Una nia nacho au huna nia nacho? Ukae utegemee tu simu 300, 400, kitu ambacho hakipendezi. Ukipewa kitu unahangaika kufanya kitu.
Na bibi, biashara mkaa hapa kama hapa mtaani unafanyia wapi?
Hapa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na banda. Ehe, mita hii hapa tulipopita sio mbali sana, upande wa hapa. Akaniambiaje, mimi nataka kuacha, nataka niondoke Mtwara. Sasa Bibi Sali, ungekuwa una hela, mimi ningekuachia ile banda. Ndio kipindi kile nilikuwa nimeshakupigia. Nikasema subiri hapa, kuna mtego nimetega, anacheka. Mtego utautega wewe bwana, miaka yote mbona hujatega mtego wenyewe? Nikamwambia wewe subiri, Mungu ndo anayepanga riziki ya mtu. Unanielewa? Mimi mtego wangu ukifatuka tu utafanyaje? Utanipa hiyo sehemu. Kaniambia haya nakusikilizia. Juzi tena kaniulizia, nikamwambia bwana subiri kidogo. Akasema ukichelewa mwezi huu mimi nafanya nini? Naondoka, nampa mtu. Nikamwambia usimpe mtu kwa sababu watu hapo wameshazoea. Sio kwenda kutafuta mahali pa kwanza alifu na kidole panakuwa pagumu.
Na hapa nyumbani umeniambia umebakiza mwezi mmoja unafukuzwa.
Tarehe 1 ameniambia kama sina kodi nitoke.
Umekaa muda gani hapa?
Na miaka 5.
Miaka 5. Na mwenye nyumba anajua hali yako.
Ukimwambia akwambia hata mimi watoto wangu walikufa kama wako.
Ina maana hapa tarehe 1 ukiambiwa utoke kama una kodi unaenda wapi?
Ndo sijajua hapa ndo sitaenda wapi, ndo sijajua, ndo maana nimekuja kuwaomba Watanzania wanisaidie. Wanilipie kodi nipate kuishi na wajukuu zangu. Hata ukishinda njaa lakini ukija ukifungua mlango unalala.
Na hapa unalipa shilingi ngapi kodi?
25,000.
25. Na unalipaga miezi mingapi?
Nalipaga miezi 5, nikiwaga nayo mwenyewe miezi 6. Sasa wananchi walikuwa wamechangia miezi 6 kwa sababu walikuwa wanaona wanakaa kidogo.
Pole sana. Ombi lako ni nini kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV?
Mimi nawaomba Watanzania wenzangu wanisaidie msingi, na mjukuu wangu anasoma, hana madaftari, hana uniform, hana viatu, hana begi. Ina maana anakwenda kama kwenda, na ndio maana hata leo unasema kwa nini hujaenda shule? Madaftari hakuna. Unanielewa? Hamna chochote babangu.
Pole sana. Mtoto jambo?
Sijambo,
Unaitwa nani?
naitwa Shaila,
Pole Saida, pole, acha nyamaza usilie, sawa? Na miaka mingapi?
miaka 9,
Miaka 9. Unasoma darasa la 4.
la 4,
Na shuleni unakuwaga mtu wangapi?
wa kwanza.
Wa kwanza. Una akili sana shuleni?
Hamna, mtoto tu anakuwa 35.
35. Hebu nihadisie maisha mnaoishi hapa nyumbani ni maisha gani? Hebu nihadisie mtoto.
Sisi hapa maisha ambayo tunaishi, jana tulikunywa uji, bibi hana hela, naomba Watanzania mtusaidie nipate bibi apate msingi na mimi nipate madaftari, begi, kila kitu cha shule. Naomba Watanzania mnisaidie na mdogo wangu apate kwenda chekechea.
Mdogo wako hawezi kwenda chekechea. Pole sana. Kwa ina maana wewe na kitu gani na kitu gani hauna cha shule?
Madaftari, begi, viatu, soksi, peni, mikebe, penseli na uniform.
Na uniform. Unasoma shule gani?
Kibonde maji.
Bonde Maji. Mara nyingi huwa unamwambia nini bibi yako?
Niambia bibi, kama una hela basi mimi nitaenda tu.
Utaenda shule hivyo hivyo. Unaendaga bila hela shuleni. Ukifika shuleni ukiona wenzako wanakula, wamevaa vizuri, wana madaftari, huwa unajisikia
Vibaya.
vibaya. Huwa unasemaje ukirudi nyumbani ukimwambia bibi?
Naambia bibi, mimi nimeenda shule nimelala tu, nimemaliza kuandika saa 4 nimelala.
Pole sana. Ni kitu gani hasa unakikumbuka kwa wazazi wako?
Nikumbuka mzazi wangu alikuwa ananipenda, ninaenda shule napewa hela, nanunuliwa madaftari, kila kitu nitakachopoteza nanunuliwa.
Mama yako sasa hivi hayuko tena, si ndio? Na baba pia hauna tena, si ndio? Kwa sasa hivi msaada wako mkubwa ni nani?
Bibi.
Bibi yako. Pole sana. Huwa unakumbuka sana baba yako na mama yako, si ndio? Unadhani kama wangekuwepo hapa ina maana wangekusaidia, si ndio? Usingeteseka hivi, si ndio?
Ndio.
Haya bwana, unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV, mtoto mzuri?
Naambia Tanzania wenzangu, kwa wote mliotufanyia asanteni, muendelee kutusaidia.
Amen.
Na wote ambao nyie mmekuja hapa mtusaidie kwa maisha ambayo tunayoishi. Kodi pia tulipe, usije tukahama, tukihama hatuna pa kuishi.
Pole mtoto mzuri. Hapa kula yenu inakuwaje kwa siku?
Siku ingine tunakunywa uji, bibi anatuambia tulale wajukuu zangu, na sisi tunalala, hatuna lingine la kusema.
Pole sana. Pole sana. Sasa mtazamaji wa DTV, mtoto huyu nimetoka kuongea naye hapa, kama unaona maneno anaongea ni mazito sana, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumekuta salama, na kikubwa sana bibi huyu ndo tegemezi lake hawa watoto. Unamwahidi nini bibi yako kama tukikuletea uniform tukawa nakupa pesa za shule, utamwahidi nini bibi yako?
Nitamwahidi bibi, naomba watu wote waendelee kutushukuru na sitopoteza tena mpaka nitakapokufa.
Utapoteza tena. Haya, na ujitahidi pia usome, sawa?
Sawa.
Usome kwa bidii mradi uje umsaidie bibi yako, sawa?
Haya.
Unaona maisha mnaoishi si maisha mabaya.
Ndiyo.
Au wewe unapenda?
Hapana.
Huyapendi? Haya, sawa, kuna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimesikia na huyu mtoto nimeongea naye hapa, lakini kila kitu ameongea hapa na mmemsikia. Kikubwa tuendelee kusupport watu ambao wana matatizo kwa sababu mtoto mdogo ana miaka 9, lakini maisha yote magumu anayopitia bibi yake yote anajua hapa. Unamuona kama katika kujielezea yuko vizuri, anaeleza kila kitu maisha anayopitia hapa nyumbani. Leo asubuhi umekula nini?
Tumekunywa chai, viazi tu.
Chai nani? Viazi tu. Na mchana mnakula nini?
Hatujui tutakachokula.
Hamjui mtakachokula. Na jana?
Jana tulikunywa uji, mdogo wangu alikula viazi, kuna mtu alipita alimnunulia.
Kwa maana jana kutwa nzima umekula nini?
Tulikunywa uji, muda mwingine tulipewa chakula na mwenzetu na jirani yetu, tulikula na usiku alitugaia tena chakula tukala tukalala. Tunaomba waendelee kutusaidia, Mungu awajalie kwa yote waliotufanyia.
Usijali mtoto mzuri, usilie. Tuko pamoja, sawa? Nitakusaidia sana mtoto mzuri.
Sawa.
Leo usilie. Ujitahidi usome, sawa?
Haya.
Hujambo mtoto?
Mwamkie mjomba.
Mwanamke anko. Usilie sasa. Maskini. Basi basi. Pole sana bibi.
Shapoa babu.
Pole na hizi changamoto. Nadhani ukiwaangalia wajukuu zako unawaza nini hasa?
Nalia sana. Angekuwepo mama yao angenisaidia mimi. Sina mtu yoyote babu ya kunisaidia mimi, sio kwamba naongopa, naongea leo mpaka mbele za Mungu. Yaani alivyokufa tu mwanangu, walimsema jamani, sasa huyu yuko nyumbani, hafanyi biashara, hafanyi nini, tumsaidie kodi. Babu kama hata mmoja alipiga simu mpaka hapa ninavyoongea, tangu mtoto ana mwezi mmoja.
Mpaka leo hii.
Maziwa majirani, huyu kaita maziwa, huyu kaita mahindi, huyu kaita sukari. Nguo zile pale sijanunua nguo hata hii moja, zote wanaita majirani, watoto zao wanazovaa. Yaani nateseka, napata shida, muda mwingine nakufuru Mungu, sijui nikifa na mimi watabaki wapi wajukuu zangu. Yaani naumia sana,
Pole sana. Maana hakuna hata ndugu anayejali.
kuna hata mmoja. Yaani sio kwa naogopa, hata jirani angekuwepo ningemuita, yaani hakuna hata mmoja, hamna hata mmoja.
Upande wa kwenu ni wapi?
Sisi Songea,
Songea.
Asione Songea.
Na hapa Dar es Salaam hamna ndugu ambao kutoka Songea?
lakini hakuna kutoka Songea.
Hauna ndugu yoyote.
Sina ndugu yote, siwezi kuongopa.
Uliwahi kuwaza siku moja labda kurudi nyumbani Songea?
Hapana, baba na mama wote wamefariki, wamekufia Kilosa.
Ndugu wengine?
Ndugu wengine ndo wapo huko, si Songea, mimi siwajui.
Kwenye maana ni muda mrefu ndio umetoka huko Songea.
Muda mrefu sana. Mimi nimekuja huku sijui na miaka 8 sijui. Baba na mama wote tumezika Kilosa Morogoro.
Na wewe ulizaliwa peke yako au kuna ndugu wengine ambao ulizaliwa nao?
Tulizaliwa tu tupo wengi lakini ndo hatujuani. Kuna mmoja
Yaani kila mtu baada ya wazazi kufariki kila mtu akaishi kwake.
dada wa kwanza nasikia yuko Songea, wa kwanza mimi simjui na sijui kama yupo au kafa. Unaelewa? Kuna kakaangu mmoja alikufa Tanga. Alikuwa analinda linda hivyo, wamemkuta asubuhi kafa. Unaona? Kaenda kule mimi nikashuhudia kaburi, mimi nikarudi.
Pole sana mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia bibi hapa na jukuu zake. Kikubwa bibi yetu huyu anahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwetu, anahitaji sapoti ya kila kitu. Sasa bibi, asubuhi watoto wamekunywa chai, mchana wanakula nini?
Hamna chochote, tutakaa, atakayetokea akitugea tutapika.
Ina maana leo hakuna kupika?
Sina cha kupika.
Huna cha kupika.
Sina cha kupika. Akipitia mtu akitugea tunapika. Nanunua dania.
Kama kama siku nzima mnakuwa mnakosa chakula kabisa.
Kila mchana usiku tunalala.
Na kuna kipindi watoto wanalalamika njaa alafu huna kabisa pesa.
Tatizo nimepata wajukuu wazuri, sio wakulia, sio wakiona mtu anakula wakasimame. Hapana.
Kwa hilo nimejitahidi kulea watoto wangu. Mtu akila wanarudi ndani, wakimaliza wanaenda kucheza.
Okay.
Ehe, ndio hivyo. Wakiambia njoo ule, wanaambia tumekula sisi.
Hata kama wana njaa.
Hata kama wana njaa, wanakuambia tumekula, wanarudi. Naambia hapana kula kula kwa watu kila saa, sitaki. Mwingine anaweza kula chakula chake baadaye akasema bila mimi angekaa na njaa yule. Kitu hicho sikipendi kwenye maisha yangu.
Haya bwana, namba yako ya simu nayo umeishika kichwani?
Nayo.
Hebu nitajie namba yako ya simu ili mradi watu waweze kukutumia pesa.
0699 35. Tutaenda ovyo. Ngoja kwanza niangalie.
Siangalie. Mtazamaji wa DTV, bibi yetu anaiangalia namba yake hapo kwa ajili ya kuweza kututajia. Kwa yeyote ambaye ataguswa na bibi yetu kutokana na changamoto zake ambazo tumeeleza nazo hapa kupitia DTV, basi mnaweza kumsupport bibi yetu hapa. Watoto nadhani mmemsikia hapa anaongea, bibi mtu mmemsikia hapa anaongea. Kikubwa wote tuendelee kumsupport bibi yetu huyu. Ukiwa na chochote kitu unaweza kumtumia pesa. Hapa nyumbani anadaiwa kodi mpaka mwezi wa kwanza, mpaka tarehe 1. Mpaka tarehe 1 anaambiwa kama atakuwa hana kodi basi aachie chumba ahame. Na hata hivyo pia bibi huyu anahitaji biashara ya mkaa. Tukipata hata biashara ya mkaa akafungua ile eneo biashara yake ya mkaa akawa anauza, basi itakuwa ni vyema kwa wajukuu zake kuweza kuwatunza mwenyewe hata wakapata chakula. Nitajie namba.
0699 35 26 98.
Narudia tena.
0699 35 26 98.
Hiyo namba ni Voda TV.
Airtel.
Airtel. Na ukituma pesa jina naitoka nani?
Asia Mohamed Komba.
Asia Mohamed Komba.
Ndio.
Haya sawa. Mtazamaji wa DTV nadhani mmemsikia bibi huyu, lakini kikubwa yote kwa wote tunaomba tuendelee kumsupport bibi yetu imradi tu aweze kuwa na nafuu ya maisha kwa ajili ya wajukuu zake na kwa ajili pia ya future ya mbeleni. Bibi anajiuliza hapa, leo mimi nikifa watoto watalelewa na nani? Kutokana tu na maisha ambayo anaishi leo hii, anaona hana msaada, yuko hai hana msaada, akifa watoto watakuwaje? Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote wanaokuja hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Nsaka, until next time.